إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى واعملوا أن الأمانة واعلموا أن الأمانة شأنها عظيم، فهي من أعظم الخصال ومن أول أسباب الفلاح. فإن الله تعالى ذكر صفات المؤمنين الذين يرثون الفردوس وذكر منها رعاية الأمانة. قال الله تعالى: والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم: إذا ضيعت الأمانة فانتظروا الساعة. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula na kumtakia nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam rehma na amani zimshukie. Ndugu Islam, ni nafasi ambayo tumeitiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala uliotunadi kwamba enyi mliamini, idha nudiya lissalati min yaumi aljumaa fas'au ila dhikrillah, basi mnapopata mwito juu ya kuingia ama kufika katika swala ya Ijumaa, nendeni haraka ili mpate fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa muda tulionao tutaweza kuzungumzia maudhui yetu ya hotuba yetu ni kuchunga amana. Amana ni ule wadhifa ama nafasi ambayo kwamba unayo. Amana ni kile ambayo kwamba umepewa kuhifadhi. Amana ni chochote ambacho kwamba kiko chini yako ni amana. Hata maisha yako yenyewe ni amana. Chochote ambacho kwamba unachofanya elewa ni amana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia ndani ya Qur'an, akawa anawasifia waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao watarithi janna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba walladhina hum liamanatihim, ni wale ambao kwamba katika amana zao, amana ambayo kwamba wamepewa kusimamia, wanachungana nayo na wanaifanya katika njia ya adala, na ahadi zao wanazichunga, zile promise zao wanachunga, wanachunga amana ambayo kwamba wamepewa kwa ajili ya kusimamia na wanachunga ahadi yao. Hizo ni miongoni mwa sifa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia kwamba ni sifa za waja wema ambao wanaochunga amana waliopewa na umma. Ndugu Waislamu, jambo la amana ni topic ambayo kwamba iko wide sana, ambayo inataka ikaririwe, sio hotuba moja wala si dakika 20. Ni mada ambayo kwamba imeenea, kila ambayo kwamba mfano utakaoleta basi utaona kwamba topic hii inaingia automatically. Ndugu Waislamu, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa alama ambayo kwamba utakayoziona kwamba amana inapotea, yani amana haitekelezwi, mtu hatekelezi yale ambayo kwamba amepewa kusimamia chini yake, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia fantadhiru saa, ngojeeni kiyama. Ni kuona kwamba mtu amepewa amana ya umma, amepewa wadhifa wa aina fulani, amepewa mandate fulani, lakini hatekelezi. Fantadhiru saa, basi tarajieni kwamba hizo ni miongoni mwa dalili za kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba inna fi bani fulan rajulan aminan muttafaqun alayhi, itakuja zama, itakuja wakati ambao watu watakuwa wanatafuta watu ambao kwamba ni waaminifu.
Watakuja kuambia kwamba ukitaka mtu mwaminifu utaenda mahali fulani, yani atakuwa ni mtu wa kutafutwa, si kwamba ukitaka mtu mwaminifu unampata hapo hapo. Kwa mfano, mtu anataka kumwajiri mtu, anakuambia nitafutie mtu mwaminifu, ama kijana anataka kuoa, anasema kwamba nitafutie binti mwaminifu au nitafutie kijana mwaminifu, ama wadhifa wa aina yote. Inataji utapata wapi? Utahangaika kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaashiria kwamba mtu mwaminifu labda mahali fulani utaweza kumpata. Aqallu qalil, wachache mno kumpata mtu ambaye kwamba amepewa mandate ya kusimamia jambo fulani alafu au mwaminifu. Wallahi alazim, ni jambo la kwamba limekuwa ni nadra, kila zama zinaendelea kukatika, atakuwa ni watu wa kutafutwa wala humpati. Anasema Mtume sallam, wakad azama Allah min sha'ni al-amana faqala subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amelitukuza jambo hili la amana, akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ahli al-iman, enyi ambao kwamba mmemwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mmemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmeamini kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na mmekubali kwamba Uislamu ndiyo sharia, Uislamu ndiyo dini ya haki. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia la tahunu Allah war rasul, msimkhini Mwenyezi Mungu na msimkhini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bimaana msiende kinyume na mwenendo ambao Qur'ani imetufunza, wala msiende mwenendo mbali na mwenendo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza. Tuwe ndani ya bracket ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kauli Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni amana ambayo tumepewa, amana ya tauhid, amana ya kumpekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amana la aqida sahiha, amani ya aqida ambayo kwamba ni sahihi. Kwa hivyo hiyo ni amana ambayo kwamba iko ndani ya mashingo zetu, lazima tuangalie kwamba vipi tutatekeleza amana ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Watahuna amanatukum wa antum ta'lamun, msije mkakhini amana hizo na hali nyinyi mwajua. Kwa hivyo ndugu Waislamu, dini tulionayo hii ni amana. Dini Uislamu tulionao ni amana juu yetu, ni lazima tufikishe, ni lazima tuusome, tuelewe nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka, ni nini ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki. Kwa hivyo imekuwa ni amana kubwa ladaina, ni amana kubwa mbele yetu ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna aradna al-amana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana dhaluman jahula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi, hakika tulipatia amana responsibility hizi. Inna aradna amanata ala samawati, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipatia samaa mbingu amana hii, akapatia ardhi amana hii, fa abaina yahmilnaha, hawakuweza kubeba kuchukua amana hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipatia amana wadhifa huu wa kusimamia kila kiumbe. Allah Subhanahu wa Ta'ala akapatia mbingu, akasema mbingu utakuwa msimamizi, mbingu ikakataa, ardhi ikakataa. Wa hamalaha al-insan, mwanadamu alipopewa amana hii akaichukua kwa haraka, akasema kwamba mimi niko ready kuwa kiongozi, niko ready kusimamia masuhulia. Fa abaina yahmilna wa hamala insan innahu kana dhaluman jahula, hakika yeye ni mwingi wa dhulma na mwingi wa kuwa na ujahili katika mambo ya kuendesha sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wal murad bil amana fil aya, na muradi ya amana katika aya hii anasema Sheikh al-iman billah, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rasuli, na kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa imtithali awamir, Na kuendana na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutii na kujiepusha na makatazo aliyokataza Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mautahidullah azza wa jalla wa adam ishtirak bihi, pasina kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama khalaqtul jinni wal insa illa liya'budun, katika amana ambayo kwamba tuliyopewa ni amana ya ibada, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sikuumba wanadamu na majini isipokuwa lengo haswa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi katika amana hii hawaitekelezi, ibada zinapita tu atekelezi. Swalatu fajr, swalatu dhuhuri, swala zote zinapita, mtu haangalie kwamba ni wakati gani wa kuswali. Ni amana ambayo kwamba alichukua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma la tusaluna yawmaidhin 'anil na'im, kisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neema hii amana tutakuja kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala aqida amana wal ibada amana, kuwa na aqida sahihi ni amana, kuwa na imani ambayo kwa sahihi ni amana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kushikamana na ibada vile vile pia ni amana ambayo kwamba tumepewa sisi kama binadamu, hasa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara, enyi mliamini, okoeni nafsi zenu kwa kuwa na imani na kujua kwamba amana hii ya ibada ni roli ya kila mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sisi ambao kwamba tuna watoto ama wazazi ama wale ambao kwamba ni wasimamizi wa familia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum, enyi mliamini, okoeni nafsi zenu na okoeni nafsi za watu wenu na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waquduha an-nas wal hijara, kuni zake ni watu na mawe ambao zimeandaliwa makafiri. Ndugu Waislamu, lazima tutii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tujue kwamba kuamrisha mtoto wako kuswali, kuabudu ni jambo la lazima ambao kwamba lazima utekeleze, kwa sababu ni amana ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Anatuambia inna Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisheni, anatuamrisha kwamba tufikishe amana kwa tumepewa. Tunakumbuka kisa cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijra, alipotoka Maka kuelekea Madina, na kule Maka alikuwa amepewa vyombo vya muhimu, ama alikuwa ni mwekezaji ambao alikuwa wasiokuwa hata Waislamu walikuwa wamempatia vitu Mtume sallallahu kuwawekea, kutokamana na uaminifu walimjua kwamba yeye ni mtu wa kuchunga amana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usiku wa kutoka kwenda Madina akamchukua Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alale kwa kitanda chake, ili yeye akiondoka kesho asubuhi aweze kurudisha amana za kila mtu, zile hela, vyombo ambavyo kwamba alikuwa viko kwa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa akamwambia Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kwamba amana za watu hakikisha umeregesha. Salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwaminifu kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muta'i tamma amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwaminifu, aliitwa mwaminifu, asadiqul amin. Na vile vile pia Jibril alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia muta'i tamma amin, ni mwenye kutii kisha ni mwaminifu katika amana. Ndugu Waislamu, hiyo ni amana kubra ambayo imebaki ni neno la kukumbukwa. Mbona Rasul sallallahu alaihi wasallam anamwambia Ali ibn Abi Talib arejeshe amana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia waqala sallallahu alaihi wasallam man amanahu an-nas ala dima'ihim wa amwalihim, yule ambaye kwamba muumini wa kweli ni yule ambaye kwamba Waislamu ama watu Wanapata amani, wanataka uaminifu katika mali zao na katika damu zao. Yani hawezi kuwafanyia khiana kwa lolote kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu sallallahu alaihi wasallam, anatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha hadathaka rajul waltafat fahiya amana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu atakapokuambia kitu, nakwambia rafiki yangu njoo karibu, nataka kueleza kitu, basi ule wakati ambao kwamba anakwambia nina mazungumzo ya siri na wewe, basi yale mazungumzo ambayo kwamba anakuambia hayo ni mazungumzo ya kisiri ambayo ni amana, hufai kuyasambaza kwa watu. Kwambia bwana, nina neno na wewe, tafadhali njoo tuongee. Basi bimaana kwamba amekutoa ndani ya watu, hakutaka message yao iwe public. Kwa hivyo wewe ambao kwamba umeambiwa, hata kama hajakwambia ni siri, basi usieneze, kwa sababu ni amana ambayo kwamba umepewa. Lakini aina nahnu min haulai rijal, tuko wapi katika wanao wa Bwana ambao kwamba walikuwa wanapewa siri za mambo fulani, lakini hawatekelezi. Wa min al-asrar allati la yajuzu ifshawa, na katika miongoni mwa siri ambazo ni amana ambaye mtu hafai kuzieneza hivi hivi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna min asharri nnas manzilatan inda Allah yawm al-qiyama rajul yufdi ila imratihi wa tufdi ilayhi thumma yanshuru sirraha. Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia katika watu ambao watakuwa na sehemu ngumu sana, watakuwa ndani ya adhabu sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni yule ambaye kwamba anakuwa na ahli wake, anakuwa na ahli yake ndani ya nyumba yake, sehemu ya siri, kisha baada ya atakayojiri katika yale mambo ya siri, basi akawa mmoja wao, ima mwanamke ama mume ama mke, akawa anapiga story huko nje, mke wangu hivi, mume wangu hivi, huyo ovyo, hata huyo ustamani. Yani akawa anataja maneno ambayo kwamba ni amana ambayo ya kati ya mume na mke ndani ya nyumba, ndani ya bedroom, ambayo haifai kuzungumzwa nje. Mmoja katika ima mume ama mke wakawa wanaeneza nje, ni katika ashadu, ni watu ambao kwamba watakuwa na adhabu kali sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Ndugu Waislamu, al-amana alwadhifa, amana ya wadhifa. Mtu umepewa uongozi, umepewa leadership, umechaguliwa na watu, elewa ni amana. Lazima utekeleze amana, na amana hii sio mambo ya nje tu, hata mambo ya dini, hata sisi maustadha, hata sisi waadhiri, yani kila any role ambao kwamba umepewa na umma mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni amana. Tutakuja kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tutekeleze kwamba tujue kwamba hii ni amana ambayo kwamba tumewekwa kwa mashingo yetu, lazima tutekeleze. Kama umepewa kiongozi, kama mwenyekiti ama mwandishi ama yeyote katika wadhifa, elewa kwamba ni amana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wengi ambao kwamba wanapewa wadhifa, mtu anakwambia kwamba niuzie katika duka ama nifanyie biashara fulani ama nisimamie mradi wangu fulani, jamaa atafanya khiana mpaka siku mbili tatu utapata mradi umeanguka, kwa sababu amevunja ile amana. Ulimwamini kwanza ndio ukampatia kwamba utasimamia mradi fulani, basi jamaa anagonga kila kitu, anakwambia mwisho nipeleke penye unataka. Kwa sababu ya nini? Al-amana ni sha'nun adhim, ni jambo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhifa wa mwisho ambao kwamba tunaweza kuzungumzia ni al-amana, ni ule uaminifu wa fatwa, kutoa fatawa. Mathalan, unauliza jambo lolote la dini, masala ya dini na hujui, lakini unajitahidi ama unang'ang'ana kujibu, huna elimu na yote. Wala takfu ma laysa laka biilm, usiende kwa jambo lolote ambalo kwamba huna elimu. Mathalan, unauliza swali la dini na hulifahamu, sema la adri, sijui, ni bora.
Jinyenyekeshe, mwambie kwamba sijui unaniuliza, lakini kutoa fatwa ni amana, kwa sababu ya fatwa ikiwa ni fatwa ambayo kwamba ni ghairi sahihi, basi ni amana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu watu watapata mwelekeo huo na wote ikiwa ni kupotea watapotea chini ya fatawa yako, kama alivyosema al-Imamu Malik rahimahullah, Imamu Darul Hijra, anasema kwamba katika jambo la amana, anasema kwamba waqala al-Imamu Malik rahimahullah, man ahabba an yujiba an mas'alati, yeyote ambaye kwamba anayependa kujibu katika masala, anauliza masala ya dini, yeye yuko tayari, ameketi kwa kiti, anataka kuyajibu masala, kufuta masala ya dini ya Kiislamu ama mwelekeo wa umma, anasema al-Imamu Malik, fayambaghi an ya'rida nafsahu ala aljannati wan nar, lazima ajipime kati ya janna na kati ya moto, aangalie kwamba hii fatawa nitakaitoa itanielekeza motoni ama fatawa naitoa itanielekeza katika janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kaifa khulasu fil akhirah tum yujib, kisha uangalie utajinasua vipi na hiyo fatwa ambayo kwamba unaitoa, basi kisha hapo ndio utaweza kujibu masala kama haya, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, amana ni jambo kubwa ambalo kwamba tumewekewa, tunalo kama sisi walimu. Mzazi amekuamini, amekupa mtoto wake umsomeshe, badala ya kuwa unamsomesha unacheza tu, huzingatii hela unachukua, lakini umsomeshe. Mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa na masuhulia. Sawa iwe ni masomo ya dini, iwe ni masomo ya secular, any department ambayo kama umepatiwa wadhifa kuendesha, basi chunga kwamba hiyo ni amana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin wa innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah.